Mambo vipi watu wangu? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti. Siku ingine hapa bado tuko kwa ofisi. Ukiona hata yenye nimetulia tu pahali, sasa hiyo ndio niko kwa ofisi na barizi tu na makezi za hapa na pale, tukiona venye mambo itakuwa fresh, tukiwa bado kwa kesi ya nani hii? Charity. Charity kila mtu anajua, hakuna mtu ajui story na Charity hapo. Mwenye ajui nitahurumia, anahurumia. So first guys, kuna wenye si poa, naomba mniweke kwa maombi, tukiendelea kuweka watu wenye wako majuu kwa maombi, sababu kila mtu anajua chenye wanga wanapitia. Kitu ingine leo tumekuja kuambia what really happened after kufukua kwenda kwa kaburi ya pili yenye ilikuwa inadaiwa mtoto amezikwa huko, na kila mtu alikuwa shocked sababu daktari alituambia hakuna mtoto amekufa. So tulikuwa iga, kila mtu alikuwa haji, hakuna mtoto amekufa nini. Na tukaana akatuambia oh, hapa kuna kitu, sababu alikuja akaanza kusema hakuna mtoto amekufa, but kuna kitu, kuna ushirikina, kuna vitu za ushirikina ndio zimezikwa. Mtoto ako sawa, hizo vitu ndio zimezikwa, but akasema lazima tufukue ndio tujue ni nini haswa iko hapo, sababu alisema hata tuambia nini, yeye alikuwa anajua, but sasa obvious hizi la hakuna venye tutakuja tukatae kufukua, so tukakuwa ile ile lazima tuone tufukue pia, si tu confirm ni nini haswa ilikuwa imezikwa. Nilikuwa mimi Brighton Charity, daktari Kawaida Shinga P director na Christine. Na Christine hii ilikuwa after Christine alikuwa tu but hakuwa yeye hakuwa anataka kuongea sababu after tumemfikisha, after ametupeleka place ya kwanza yenye alikuwa amemzika mtoto, yeye alikuja akajifanya zuzu, hataki kuongea, hataki story, sijui nini. But daktari ni nani? Daktari amwambia we, hata utuonyeshe usipotuonyesha hizo vitu najua pahali ziko, nitawapeleka mpaka mfike. Si daktari akatuchukua vizuri, pap, akatupeleka akatuambia, sasa hapa hii ndio zone ya kuna kitu imezikwa hapa, but sasa hapo ametuambia aswa ni nini, but alikuwa ametuambia kuna kitu imezikwa. So sababu ni kitu ilikuwa imezikwa, lazima pia tulikuwa tumejipanga. So mimi nilikuwa nishajipini, mimi ndio huyu nikakuja na magwanda zangu, tukaanza kazi. Sasa shimo ilikuwa, tulikuwa tufukue shimo, daktari yeye hakuwa afukue. So shimo tulikuwa tufukue mimi na Brighton. Tulifanya kazi nao tulifanya. So si tumeanza shughuli, tumeanza kufukua na place yenyewe ilikuwa yani sijui wenye walikuwa wamewekelea hiyo mchanga, sababu hiyo place mpaka na daktari akaniuliza kwetu hakunanga shamba, lakini hapo kuna venye alichoma lakini haizuru. So tukiwa tu kwa process ya kuchimba hilo kaburi, obvious lazima tu tunge involve nini wasee kadhaa, but wao wako hapo, so tulifanya ku make calls. Brighton akapiga simu mbili tatu, authority wakatuambia sababu unasikia hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kenye kiko hapo, so sisi tukaamua kwanza kuchimba, si tukachimba. But sasa kitu yenye ilikuja ikakuwa ikatupiga ile butwani, kitu ya kwanza yenye tulikuja kupata imezikwa hapo. Kwanza ilikuwa inachanganya, tumefika pale kuna nuka hatujua hujui ni mimi mwenyewe kwanza ndio nilikuwa nachimba, niko zile, hii ni umbwa imezikwa ama ni mtu amezikwa. So sisi tulikuwa wewe, huenda hapa kuna mtu amezikwa hapa, huenda kuna mtu alikufa akakuja akazikwa, but haikuwa hivyo. Watu wengi, kuna watu wengi. Daktari kitu ya kwanza ile alituambia kuna kitu mlisahau. Niliwaambia mtoto nimemkinga, so mtoto hakuna kitu inaweza mfanyikia. Hawa tu ni nini wanawapimamnishia tu, wanawafumba macho ndio muone historia huyu msichana wangu iishe, asirudishiwe pesa, asifanyiwe nini, mali yake ipotelee hivyo. Basi sasa sisi tukakuwa zile, sisi hata hatukuwa tunakumbuka Daktari ashatuambia msichana mtoto wake alimwekea kinga na hata msichana wenyewe hapo amewekewa kinga. Christine hapo nao ni vitisho. Oh, venye mnachimba hiyo nini, mtachimba siku moja zui hamtaamka. By the way, leo hata nimeamka nikiwa fresh. Si, yani niko tu niko fresh, sijui sijaongea na Shinga pia niambie naye kaa kuna pahali anaumwa ama kunaenda aje, za sababu tulikuwa tushapromisiwa nyinyi mtakufa vibaya, sijui nini, asubuhi hata haitafika, sijui maisha yenu mnapenda kusumbua, ati vitu zingine mnaingilia vitu zenye hata haziwahusu, vitu zenye hata haziwasaidii. So huko tu mpaka unashindwa, niki kiuru ni nini inaendelea, niki kiuru. So si tumepiga shughuli zetu, tumepiga na vitisho zake, sijui mamangu umefanya, sijui kukaenda nini. Tukamwambia wala ni good. Siwache tumalize hii kazi yenye tunafanya, alafu hiyo sasa shughuli yenu mnaenda kufanya na mamako ama mtatufanyia, basi mnaweza tufanyia, haina shida. So si tukachimba na hiyo kitu ilikuwa deep. Tukachimba, tukachimba, tukachimba. Kidogo kidogo sijui nikanini, nikaona kitu fulani hapo mpaka hata Piela akastuka. But sasa mimi unajua hizi ni vitu zenye tumezoea hivi, hiyo si kitu ya kukustua, sasa itakustua aje? Kuna vitu zingine za kukustua na zingine. Pahali maisha imetufikisha saa hii, si kila kitu ati inakustua. Tumepata mtu akiwa mimi hata ukiniita mtu anakuja na kubebea, tunapeleka mochari. Iko nini? So tumefika sasa hiyo point ya kuna kitu tayari tumenotice, but sasa sababu mchanga ni mingi, tumefanya ni jembe ili nini, so tuko zile za sasa hatujui ni nini, hatujui ni mtu, hatujui ni nini. So daktari akaanza kutuambia fukueni tu polepole, step by step, msikuwe msirush, fukueni tu polepole tu polepole tu polepole tu polepole tu. Si tukafukua tukafukua polepole tu, ile tu unajua lazima ufuate venye unaambiwa, sababu hujui ni nini imezikwa hapo, tayari kuna kitu umeona na hujui ni nini yenye iko hapo. So ile tu step step, kuna nani alikuwa anasema sijui inakaa mawe, but sasa shida ilikuwa ukiangalia ni kama ngozi ya mtu, but si ati ni ile ngozi exactly unasema hii ni ngozi ya mtu. Kitu ingine inakaa sababu mchanga iko imetoka kabisa, kidogo kidogo unaona inakaa ni kaa umo imezikwa hapo, yani kitu weird hivi. So alafu harufu nayo ikakuwa mingi, so tukajafukua tukafukua tukafukua, but guess what, after hiyo kazi yote tumefanya almost, yani kuchimba, tumetoa mchanga nini, kumbe ile kitu daktari alikuwa anasema ni ushirikina imezikwa hapo, ilikuwa sijui inaitangwa aje, nini ya ng'ombe. Alafu kuna vitu vingine tulikuwa hapo sijui nini inaitangwa aje, ni ua ama inaitwa aje hiyo ngozi ya ng'ombe hiyo. Christine kumuuliza ati sijui mlikuwa mnataka tuzike nini hapo sijui nini. Sasa tukamuuliza, yani mlikuja tu mkatafuta tu place yenye, yani sijui nikawa waliua ng'ombe wakafanya kafara yao, alafu sijui agreement nikaa ilikuwa hiyo nini ngozi iende ichimbiwe pahali ina make sure isionekane, sababu I think kuna madhabahu fulani walikuwa wanafanya. Sasa tumefukua tukakuja tukaitoa, tumeitoa tumeweka chini. Daktari akaniambia sasa, Gidi sasa nini Gidi sasa ofisa, hebu ufanye hivi na hivi na hivi. Mimi nilikuwa nimejipanga mpaka nilikuwa nimebeba, tukatoa tukaweka. So tukatoka hapa, akatuambia kuna place alituambia anataka tuende, tukatoka like hatukuenda mbali sana na hiyo shimo, tukaenda tukafika nini. So after tumefika, yani sitaki kuwapea hii uondo wote, sababu nikiwapea hii uondo wote venye kuli happen hamtakimbia pale kwa YouTube channel ya Brighton yani Mwachi. So tumeitoa hapo, tumefika sasa, tumeenda tumefika pahali Christine aulizwa maswali, reason ya hii kitu kuzikwa hapa.
Walikuwa na intention gani nini, but sasa unajua yeye anakuanga Madam Kiburi. Kila mtu anajua Christine anakuanga Madam Kiburi. So Christine, yani kuna familia zingine, yani Christine, sasa hiyo nini jamaa ilikuwa Christine, Clinton na mama mkwe. Mama mkwe ni after amewekwa. Sasa yeye ndiye alikuwa na wadirect wenye wanafanya. Sijui lazima tutoe kafara, sijui nini. Christine, Charity asikuje, asiwahi kuja kuuliza mambo na doo zake, mambo na mtoto asahau. Familia zingine wa. Familia zingine. Familia zingine mpaka hata unashindwa. So tumekuja tumefika place ya daktari akatuambia weka hiyo mzigo hapo. Tukaweka. Hata nasikia nimeishiwa na words. Yaani sijui. But nyinyi fikeni kwa channel ya BrightonTheePL. Na mimi maneno yangu ya mwisho nakuanga tu ni ile ile tu. Dada zetu wenye wako Gulf, majamaa, mandugu zetu wenye mko majuu mayolo. Sana sana, oh, most of time unapatanga ni mambo na project. Umeambiwa nini, fanya hivi, sijui project. Kama wakubwa wetu wanaodanganya, wanaambia sijui wamewekelea doo fulani kwa hii barabara, wameweka mita fulani, na hao ni wakubwa. Sasa wewe ni nani usidanganywe na mtu mwenye umepatana naye? Brother yako ati tunakujengea ka nyumba, kuna ka project tu tunataka kuanzisha. Sasa utakataje kudanganywa? Kuku zako tu ndio zinaendanga na mwewe, za wengine haziendangi. Tulikuwa tumenunua, by the way, budget yetu ilikuwa tumefanya hivi. Hii ni ka story fulani nilikuja nikachunguza. Tutanunua kuku 700. Hizi kuku ni za mayai. After sijui miezi 3 zitakuwa zinatupea more than crate ya mayai inakuanga pesa ngapi? Ni 400 ama ni mia ngapi? So yeye madam yeye akakuja akafanya hesabu akakuwa, hata time yenye nitarudi Kenya mimi sitakuwa na issue na pesa, mimi nitakuwa mtu mahela. But sasa venye kilimramba, kuku zimefungiwa but kuna mwewe zinakuja zinaenda na kila time zinaenda zinabeba tu hizo kuku. So please, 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 my brother, kuja Kenya ujifanyie project zako. Hiyo tu ndio kitu naweza kuambia. Sababu history na ka project kanini itakupeleka vibaya sana. Na hizi ndio maishu mingi zenye mnaona tunashinda tukideal nazo. Charity ndio huyo alitoka, not Charity ndio huyo alikuja akatoka majuu. Ilikuwa na mzee. Walikuwa wafanye project, yeye kazi yake ilikuwa ni kutuma do. Project hakujui kama kuna yoyote yenye ilifanyika. Jamaa ashajishikia mshikaji mwingine. Saa hii wanasumbuana mambo na mihela, mtoto wake pia hajulikani pahali yako, jamaa hako, washageuka kuwa watu wengine. Haya, mwenye naye aliolewa co-wife wa Charity naye bado analawama ati boy wake alilala na mama mkwe. Wah, my friend, maisha. So please, kuna bank unaweza jiwekea doo zako, ama kuna lazima tu kuna mtu mmoja mnaweza aminiana, anaweza kuwekea pesa zako. So please, kitu yenye tunaweza waomba, please, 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 mwache kumake hizi vitu harder. Saa zingine fanyeni vitu zenye at least hata time yenye utakuja Kenya hauta regret, ama time yenye uko karibu kurudi Kenya hautaanza kusema oh, kulienda ikakuwa kukaenda. Hakuna haja ifike hapo. So before ifike hapo, please, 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 please make sure, sababu sometimes tunaonganga hapa tunafanya tu kuwaelimisha, Mi sijakwambia usitume do, but ukifanya project pia fikiria. Acha nifike hapo.